Kuondoka na kombe la Toyota. Ni furaha kiasi gani mmealikwa mechi ya kirafiki lakini mmeweza kushinda?
Nashukuru sana. Kwa kweli imekuwa ni baraka, tumekuja kushiriki mashindano kwa mara ya kwanza. Tumealikwa hapa, lakini tumekuja kuonyesha pia jinsi gani tumejiandaa vizuri na tunatafuta matokeo mazuri kwenye timu yetu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuchukua kombe hili. Ni baraka kubwa sana kwetu sisi kama Young Africans, lakini pia ni baraka kwa taifa letu la Tanzania. Unapotoka nje ya mipaka yako ukaja kuifanikisha kile kilichokuleta, ni baraka kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu na technical staff kwa kazi kubwa, lakini pia kuna mashabiki wamesafiri kutoka Tanzania kuja mpaka hapa South Africa, mkiwemo wewe Ayoma TV. Mmekuja hapa kuja kuihabarisha Tanzania juu ya nini kinaendelea hapa na mnaondoka na kombe hili. Jambo zuri sana, niwapongeze. Lakini mwisho, kombe hili tunalidedicate kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa ni mtu wa kwanza ambaye anaunga mkono maendeleo ya football kwenye nchi yetu, na tunapotoka nje ya Tanzania we have to be very proud of our country, na tunamshukuru mama na hili kombe ni
Sawa, lolote kwa wachezaji wamejituma, ilikuwa ni pre-season tour mechi tatu, ushindi mbili, moja wamepoteza na Australia.
Ya, ilikuwa ngumu kufanya decision ya kuleta hapa. Tumefanya mahesabu yetu vizuri na mwisho kwa kweli imetulipa kwenye all aspects. Namba moja, kuiandaa timu tumeiandaa vizuri, lakini namba mbili, kwenye kuiuza timu yetu nje ya mipaka ya Tanzania. Leo kulikuwa kuna mafanikio makubwa hapo, uwanja wa watu 46,000 wamejaa, lakini pia kulikuwa kuna a lot of attention across the country hapa South Africa, kila mtu anajua nini kinaendelea leo. Kwa hiyo tumeiuza timu yetu vizuri na nimpongeze coach Gamondi, ameonyesha ni kocha mkomavu kiasi gani na kocha mkubwa kiasi gani, yeye pamoja na technical staff, lakini pia niwapongeze wachezaji wetu, Captain Mwamnyeto, Captain wa Makombe leo amethibitisha hapa kwamba tunaweza kuchukua sio tu Tanzania bali nje ya mipaka ya Tanzania.
Chukua kingine.
Kwa hiyo niwashukuru sana wachezaji wetu na niwapongeze, na mwisho niwapongeze pia mashabiki ambao wamesafiri na sisi. It was a good day. Hongereni sana na tukutane Dar es Salaam tarehe 4 mwezi wa 8 kwenye wiki ya Mwananchi. Tunawakaribisha mje muone burudani nzuri na all the best for the next season.
Rasmi mmemaliza pre-season yenu, rais.
Yeah, kesho tutakuwa tunarudi Dar es Salaam.
Shukrani sana.
Asante sana.